Mimi nadhani uongozi hauna chochote cha kufanya juu ya watu kama hao. Yes, sometimes maybe ni kuwapa some offer kwa maana ya tuwatambue majina, kueni na kadi za wanachama and then wapate discount ya baadhi ya vitu. Hiyo ndio kitu peke yake ambao unaweza kufanya, kwamba jezi inauzwa 50,000, lakini kwa sababu wewe unajitoa sana tutakuuzia kwa 30,000. Ni kupata discount kwamba kuna baadhi ya mechi ambazo nyinyi mtapewa treatment ya tofauti na watu wengine, kwa sababu haya ni mahaba na haya ni mapenzi. Uwezi ukasema unajua mimi ni mnywaji mzuri sana wa bia, kwa kiwanda kinijengee nyumba alafu anipigie rangi ya ile bia ambayo mimi napenda. Si umeelewa?
Au kwenye mapenzi hakuna huruma.
Huwezi sema unajua mimi nakunywa sana hizo soda zao, inabidi hao jamaa waniletee friji nyumbani kwangu. No, no, no.
Kama napambana sana na kopa imradi nje kunywa soda.
No, no, ni wewe, ni mahaba yako wewe. So kitu pekee yake ambacho tutakifanya ni kukutambua kwamba Dasto bana, wewe ni mnywaji mzuri wa kinywaji chetu, tunakutambua, tunakupa tisheti. Yes, tunakutambua. So hawa kitu peke yake wanaweza fanyiwa ni kutambulika. Unajua kuna watu ambao wanapewa mfano tunasema golden card. Yaani tunakupa kadi ya dhahabu kwamba kwa namna wewe unavyojitoa kwetu sisi tunaomba tukupe kadi ya dhahabu. Mfano sisi Dafra tuna shabiki yetu ambayo tunaweza sema ana deserve kupewa kadi ya dhahabu.
Yeah. Yeah.
Umeelewa? Asha Ramadhani, iwe ni mchana iwe ni usiku, yuko na sisi.
Yuko na sisi.
Sasa huyu huwezi sema kwa sababu Asha Ramadhani ni msikilizaji wetu mzuri sana tunaihamishia Dafra kwao.
Au aje alale hapa Dafra.
Hajalala. So ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kitu pekee tunaweza kukifanya ni kumfanya yeye ajisikie wa thamani ya sehemu ya familia kuliko wafuatiliaji wengine wote wa Dafra TV.
Sehemu ya familia ya.
Au maybe tuna kiti zetu tunaamua kumpatia. Maybe tuna device ambazo tumeamua kutoa tunampatia. Maybe tumeamua kugawa bando tunampatia. Maybe tuna event zetu, yeye anakaa pale front line kwamba wewe ni miongoni mwa wageni wetu waalikwa wa kuthaminiwa zaidi kwa sababu wewe umeonesha moyo wa kipekee. Hicho kitu pekee yake ambacho unaweza kukifanya. Kwa sababu ukifanya hivyo unatoa sehemu ya wengine kutamani treatment anayopewa Asha Ramadhani. Kwamba okay, kwa nini Asha Ramadhani apewe treatment hiyo? Anapewa treatment hiyo kwa sababu ni mfuatiliaji mzuri wa Dafra. Alafu sio mfuatiliaji anayejificha. Unajua kuna watu ambao maybe tuna mapenzi na timu zetu lakini tunaenda kushangilia chooni.
Mnacheka.
Yes, ndo huwezi kujionyesha hadharani. Lakini kuna watu ambao wameyaweka mahaba yao hadharani kwamba mimi ni shabiki wa Yanga, mimi ni shabiki wa Simba hadharani. Yanga anafungwa nalia, Yanga anashinda, siwezi kuizuia furaha yangu, kila mmoja lazima ajue. Yanga ilipo nipo, hao watu ni kuwapa thamani, ni kuwathaminisha. Na sometimes ni kujenga mfumo ambao wanaweza wakaneemeka kiuchumi kutokana na ushabiki wao. Sasa hii inaweza ikawa ni kama wazo kwa Engineer Hersi pamoja na vijana wake akina Ally Kamwe na Privadinho. Ni kwa namna gani hawa watu ambao wanajitoa kwa Yanga, Yanga ilipo hapo, wanajiita Yanga sponsors, I mean Yanga influencer, Yanga ilipo hapo, wananufaika vipi na Yanga katika maisha yao? Although wapo ambao wamenufaika moja kwa moja. Mfano kama Jimmy Kindoki, yeye amepata ajira. Mfano Kigelegele, yeye amepata ajira. So hao sio tu habari ya kuipenda Yanga, ni habari ya kufanya kazi na mapenzi. So umeelewa? So hao wengine ambao ni third party, wale wananufaika vipi? So ndo hapo ambapo tunahitaji kusikia ni kwa namna gani unawatengenezea system ya wao kutengeneza uchumi. Maybe ungejikuta mimi nipo kwenye eneo la biashara na masoko ya Young Africans, nawaambia listen guys, nyinyi ni wa kuaminika. Si umeelewa? Tumetoa jezi, mnatambaga na timu mikoani, kila mmoja tunampa pisi 100 100. Kauzeni hizo pisi 100 100.
Usafiri ni wetu, nyie mkapambane muuze.
Of course, nyie mkauzeni, kwenye kila jezi unauza unapata commission kadhaa. So pamoja na kwamba ameenda Mwanza kwa ajili ya kuangalia mechi, anauza jezi, anatengeneza faida na timu inaingiza fedha na yeye anapata commission.
Watu wa kusajili line wanafanyaje? Umeelewa? Wewe ulipataje line yako ya simu? So sometimes tunaweza kuwatumia hawa watu kama ambavyo tunavyosajili line zetu. Like sikiliza mzee, kwenye wanachama 100 utakaowasajili, si wanatoa 27,000, wewe una 2,000 yako. So ukisajili watu 100 Mwanza kwenye 2,000 mbili yako, maanake una 200,000, una hasara gani? So unaweza ukatengeneza system ambayo ni win-win situation. Yanga ikapunguza cost and then hawa watu wakatengeneza faida. Yote haya yatadili na uongozi wa Young Africans, wanaangalia ni kipi ambacho kiko bora, lakini the first one ni mahaba. Mahaba bro, hayana malipo.
Hayana
Yani wewe ukiamua kumpenda mtu,
Nikikuacha usinilaumu wewe mahaba.
mimi of course haya ni mahaba yangu mimi, na mahaba my friend hayana malipo, hayanunuliki. Hayanunuliki mahaba. Yani ni mimi nimeipenda Chelsea, sijawahi kufika London, sijawahi kufika Stamford Bridge, sijawahi kukutana hakuna anayenijua.
Hakuna anayekujua.
Chelsea akifungwa naumia, nalilia Tanzania Bushangaro.
Unalilia Afrika. Huko Vikindu unalia.
Niko nalia. Lakini bro, mimi nilio kufika London ni mahaba. Sina chochote kule ambacho inabidi wanipe. Nikiwa hapa mimi nabishana na kuhusu Chelsea yangu, wao wanajua. Lakini ni nini? Ni mahaba. Hata hawa tunawatem kwenye misingi ya mahaba. Hakuna chochote ambacho inabidi wapewe zaidi ya kupewa hiyo thamani na kuthaminiwa.
Sasa huyu anaitwa Bugatti Chala anasema Yanga ushindi leo ni lazima. Naongea nikiwa Muenda Mozambiki. Lakini pia nimeona watu wanaanza kuleta swala la Yanga anapigwa goli mbili. Huyu bila shaka ni Kadilo. Haya sawa, asante sana. Unajua Kanyasi kwa nini nilikuuliza hivyo? Nakumbuka back in days mkoani Kagera, wakati Kagera Sugar ikicheza walikuwa na shabiki yao mmoja hivi. Yule jamaa nilikuwa simfahamu. Yule jamaa ni mfanyabiashara wangu, lakini Kagera Sugar ikiwa inacheza yeye ndo anapiga kelele uwanja mzima. Yaani Kaitaba pale. Yana nikaona ameanza kupata ile treatment, akawa anaanza kusafiri na timu. Na ndio maana nikaleta kwenye misingi hiyo kwamba ni vipi tunaweza tukamtreat huyu tuliyekuwa naye ili kuwa kama ndoana ya kuwavuta wengine. Kwamba oh, kumbe na mimi nikipitia njia hizi na hizi na hizi naweza nikapata the same treatment, ikatumika kama sehemu ya kuwaongeza wanachama na uwigo mwingine.
Kwa takwimu zisizo rasmi, Young Africans wana wanachama zaidi ya milioni 5. I mean, wana mashabiki zaidi ya milioni 5. Kwenye hao milioni 5, Young Africans wana mashabiki vichaa wa football karibia kama 5,000 hivi.
Wale wapiga niue niue.
Yes. So utawasafirisha wote?
Ha?
Huwezi. Kagera Sugar ni sawa kufanya hivyo.
Kwenye 50,000 kwenye yupo mmoja.
Coastal Union waga wana wale jamaa wao wanaimbaga tunataka bao bao bao, anajichora. Wale ni sawa kumsafirisha yule, kwa sababu Yanga wana uhakika kutoka hapa kwenda Manyara vijijini na wakapata mashabiki.
Hata wakaenda kimya kimya bila kumwambia mtu yoyote.
Wakionekana tu wana mashabiki. Yanga wanaweza kutoka hapa wakaenda kule Misenyi Murongo mpakani na Uganda wakapata mashabiki. Yanga wanaweza kutoka hapa wakaenda Rombo, Tarakea karibu na Kenya wakapata mashabiki. Yanga wanaweza kutoka hapo wakaenda Songea karibu na mpakani huko wakapata mashabiki. Kila nchi, kila sehemu I mean kwenye nchi Yanga wana mashabiki. So hiyo kusema of course wapo, mimi sikatai, wapo ambao wanasafirishwa kwamba nyinyi utaratibu wenu uko hivi, lakini unajua sio kitu ambacho inabidi tuwafunge si Yanga kwamba lazima mfanye hivi, lazima mfanye hivi. Wana vitu vingi vya kufanya kabla ya kufika huko. Mimi sehemu peke yake ambayo nitakwambia ya kuhamasisha mashabiki wa Yanga waipende timu na kujitoa ni kuwekeza kwenye uwanja. Kuwekeza kwenye uwanja.
Na uwanja imekuwa kilio ujue.
Make sure kwamba sio uwanja wa kucheza. Achana na ile miundombinu, nazungumzia uchezaji.
Sio ile miundombinu.
Hakuna kitu kina wa drive crazy mashabiki kama timu yenye uhakika kushinda na yenye uwezo kucheza mpira mzuri.
Kwamba ili Chelsea wewe kuthamini inabidi yenyewe ishinde kule.
For sure. Yaani mimi ikishinda Chelsea wamenithaminisha.
Na utavutia wengine pia.
Wananipa kiburi cha kutamba vyovyote ninavyoweza. Yaani msamkwa yule aniambie kitu na Arsenal yako wakati mimi nachukua ubingwa.
Si umeelewa? Leo hii Yanga wanapata kiburi cha kumsema Simba kwa sababu tangu mwaka 2020 mpaka leo miaka 5 Simba hajawafunga. Wanachoambulia ni sare. Tangu mwaka 2020, juzi nilikuwa nakwambia tangu Mama Samia ameingia madarakani hajashuhudia Simba akimfunga Yanga zaidi ya sare peke yake.
Ndio.
So kwenye hayo mazingira Yanga anapata kiburi cha kununua jezi, cha kuingia uwanjani, cha kununua merchandise zote za Yanga kwa sababu timu inampa kiburi. Timu isipompa kiburi cha kushinda, aingie uwanjani, anunui jezi, hafanyi chochote kwa sababu timu haimpi kiburi. Unakumbuka misimu minne ile Yanga wanafanya, Simba wanafanya vizuri. Yanga walikuwa ingia uwanjani, Yanga walikuwa wanunui jezi, yani walikuwa wapo wapo tu. Kwa sababu timu haiwapi wanachokihitaji. Lakini miaka hii mitatu, misimu hii mitatu after revolution, Young Africans wamefanya aje? Angalia ni nani wanaingia angalia ni nani wananunua jezi nyingi. Angalia the way wanavyopokea timu yao, kwa sababu thamani ya mshabiki, thamani ya mwanachama, thamani ya mkereketo wa timu yoyote ni ushindi, my friend. Once ukishinda Dasto, manake ni kwamba umetupa kiburi cha sisi kukushangilia.
Ndio.
Nakupa mfano mwingine kwa wewe mtazamaji wetu. Tungekuwa sisi hatutoi huduma inayostahili, Asha Ramadhani angeshatafuta sehemu nyingine ya kupata taarifa.
Yeah. Yeah, of course.
So yeye kwa sababu ana enjoy, anapata anachokihitaji, anapata kiburi cha kumwambia rafiki yake mwingine like, oya, kuna watu wanaitwa Dafra mzee, hebu wafuatilie wale jamaa wanafanya kitu safi sana, si umeelewa?
Utaenjoy.
Kwa sababu yeye anapata kile ambacho anastahili. So hao wengine wanaendelea vizuri, ili Young Africans waendelee kuwavutia watu wengi na waendelee kutengeneza faida nyingi, ni wao kufanya vizuri uwanjani. Wahamasishe, watoe bonus, ufanye vipi usipopata matokeo uwanjani, haya mapokezi yote hayo unayoyaona yasingekuwepo.
Haya bana, ndio ambavyo tumeamua siku iwe namna hiyo, kwa sababu tunakupalika pia vitu mbalimbali, lakini pia kuchagiza kwenye siasa ya mpira kuelekea kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara leo, ikiwa ni Pamba Jiji kutokea jijini Mwanza wakimkaribisha timu ya wananchi Young Africans ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka jijini humo. Mchezo utapigwa majira ya saa 10:15 na sisi tutakuwepo mapema sana hapa 9:15 tupo hewani mapema kwa ajili ya kuzungumza technically namna ambavyo mchezo utakavyokuwa. Kocha Felix Minziro rekodi yake inasemaje mbele ya kikosi cha Young Africans na vikosi ambavyo ameviongoza mbele ya timu ya wananchi, lakini pia kumwangalia Amdi ambaye kwa sasa ameyabeba matumaini ya wananchi kwa asilimia 100. Asante sana marafiki zetu ambao wameendelea kutufuatilia sehemu mbalimbali, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga na sisi, kumbuka hii ni Dafra Online TV na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunayachambua mengi zaidi ya kimichezo, kitaifa na kimataifa. Ujumbe wako ni sehemu ya kipindi, niandikie ukituambia kwamba mawimbi ya sauti haya unayasikiliza ukiwa wapi, na jambo litakuwa linapendeza sana sana sana. Lakini umuhimu mwingine, hakikisha umetufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram kama Dafra Online _TV. Kule utajipatia taarifa mbalimbali za kimichezo, burudani, siasa na zile taarifa ambazo zinaigusa jamii moja kwa moja. Unahitaji habari za kiuchumi, diplomasia, makala ambazo zimenyoka kwenye wigo huo, ifuate Dafra Online TV. Burudani, wasanii wa Kimarekani wanafanyaje, vipi kuhusu West Africa na Bongo Flava, yote utayapata pale. Kuhusu sports ndo usiseme, chanja chanja zinaendelea kutokana na umakini na uweledi wa waandishi wa habari kutokea hapa mjengoni Dafra Online TV. Kwa hiyo yote hayo ili uweze kuyapata, tiketi yako ni moja tu, kuhakikisha kwamba umetufollow, lakini kwa hapa YouTube hakikisha umesubscribe. Link ni moja tu, ingia pale www.youtube.com/DafraOnlineTV, jambo litakuwa liko vyedi kweli kweli. Bado tunaendelea kusongesha gurudumu mpaka majira ya saa 4 kamili ambapo taasisi tutakuwa tunatia nanga. Joski nyuma ya mitambo anahakikisha mawimbi yanakufikia vyema kweli kweli. Moja ya tukio jingine Kanyasi, maana sisi tumeamua kuipiga kampeni na kusawazisha kwa sababu ndiyo Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa pili.
Naam.
Hatutokaa tuone tena, tunaenda kuiandika kama historia.
Yeah.
Yaani ikishafika kesho sisi tunasema historia tuliishi Februari, si ndio?
Yeah.